Katika VETA hii ambayo niliwaomba serikali na kupitia kwa waziri wa elimu akanipa shilingi bilioni 2 au milioni 300 zimetumika, zimeisha na majengo hayajakamilika. Nyumba ya mwalimu bado, bwawa la kulia chakula bado, na vyoo bado, lakini na majengo haya yote bado. Maelezo walionayo wajenzi wanasema serikali iwaongezee milioni 600 ndipo wamalize jengo hili. Na mimi kwenda kumwomba Mama Samia Suluhu hizo milioni 600, napiga hatua narudi, napiga hatua narudi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliyoyaona yako mengi yakisaishwa, hela inayotakiwa sio hiyo hasa, inaweza ikapungua kidogo na kazi ikakamilika. Lakini alama za Mama Samia Suluhu Hassan hapo ulipo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulia kwako ni makao makuu ya wilaya ya Uyui au halmashauri ya Uyui, majengo yako pale. Tumepata hela nyingi sana, mpaka sasa tumepata bilioni 3 na majengo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayaishi, hayajakamilika. Lakini mbele yako tu kidogo pale kuna kituo, kuna hospitali ya wilaya tumepokea mapesa mengi bilioni 3 na kwa awamu mbalimbali, hospitali haijakamilika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbele kidogo tu hapo kuna hospitali ya Lolanguru. Nilienda kumwomba Mama Samia, wamenipa milioni 250 tukaleta pale, zikazama. Nikamfuata Mama Ummy Mwalimu aje angalie kama tunaweza kuongezewa hela nyingine, tukapewa tena milioni 250 zimeishia pale, na hospitali ile kituo cha afya hakijakamilika. Kwa hiyo unaona hapa, ndio maana uliposema leo kule kwamba utatembelea wilaya zote na halmashauri zote za mkoa wa Tabora, itatusaidia kufufuka huko tunakofia. Lakini nia ya Mama Samia Suluhu Hassan, nia ya Mama Suluhu Hassan ni kutuona sisi wanyonge, atusaidie. Mkono wake umetufikia, lakini unatumika vibaya, mkono wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tungependa majengo haya halmashauri yaishe, hospitali iishe, Lolanguru kituo cha afya kiishe na VETA iishe. Hatumtii kasoro anayetoa hela, tunamtia kasoro anayetumia hela vibaya. Na iko haja sasa Mama Samia rangi yake ionekane kama alivyosema kwamba watakaokula hela hizi rangi ya Mama Samia itaonekana. Hapa katika jimbo langu vijiji 58 vitapata maji ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Waziri, chini ya Mebem kuna maji ya bomba. Lakini tulipoanza, Mama Samia alipoanza, tulikuwa umeme hatuna, umeme wa REA. Leo tuna vijiji 43 vinawaka umeme. Haya sio mambo madogo, lakini ametuletea tena hela za kujenga barabara. Barabara hii wilaya ni mpya na jimbo langu ni jipya. Ukitaka kwenda Tabora lazima uje ukamate barabara ya Nzega au barabara ya Mambali kwenda Bukene. Tumepewa hela za kutoboa barabara, ametuletea shilingi bilioni 3 na barabara 6 zinajengwa. Tuseme nini? Mwenyezi Mungu atupe dona. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako mengi, lakini kwa vile unasema utarudi tena, si tukuweke mkononi mwetu, si tukamate. Tunakuamini Mheshimiwa utakuja ili uje uone alama hizi za Mama Samia. Na hawa wananchi wanatuamini sana wabunge, lakini watendaji wanasema hizi ni siasa. Leo mmeona hakuna siasa hapa. Mkuu wa siasa ni waziri mkuu. Sasa kuna siasa hapa?
Mheshimiwa Maige, umezungumzia umuhimu wa ukaguzi. Hili nimelichukua kama lilivyo, naleta wakaguzi wa kuhakikisha miradi yote hii inakaguliwa. Nimegundua kuna uzembe mkubwa. TAKUKURU anza na hiki kibanda cha milioni 11.
Nyumba ya mwalimu milioni 70 na ngapi sijui, na ile kwa milioni 80, vibanda vidogodogo, pesa nyingi. Fuatilia, chukua na kila mmoja ambaye amekula fedha hapo. Alafu timu ile itakuja kuungana na wewe, twende kwenye jengo la halmashauri, twende kwenye hospitali ya wilaya, twende kwenye zahanati na kila eneo ambalo tuna mashaka nalo. Na wananchi, msichoke kusema hapa kuna dalili, kuna rushwa rushwa hapa. Msichoke, semeni, tuambie, tuchukue hatua. Pale ambapo mnaona kuna watu wanakula kula, kuna mchwa mchwa wapo, semeni. Hii pesa ni ile yenu,